Tafadhalini sana waheshimiwa sana ndugu zangu, mji wowote usiyekuwa vile vile na wafanyabiashara si mji. Hatutaweza kuleta huduma kwa wananchi, lakini biashara isiyofanywa kwa kufuata taratibu zilizowekwa na yenyewe itakuwa ni fujo, ni kuwaumiza wananchi hao vile vile, ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa akielekeza tujitahidi tufanye kazi ya kujikomboa. Na kwa maana hiyo bei ya saruji itaendelea kuwa bei ile ya awali kama ambavyo tumeona wenyewe, ivari kutoka 13,500 kama ilivyokuwa awali na isizidi shilingi 16,000. Tumejiridhisha hakuna sababu yeyote ambaye ni genuine inayefanya bei ipande. Kama kuna sababu yeyote, mjengee hoja na mshie na serikali. Sheeni hapa, share na ofisi ya mkuu wa mkoa. Mimi mkuu wa mkoa nitashare na wizara husika, nitashare na viongozi wangu wa ngazi ya juu kwamba kuna hii genuinity. Kama Malinyi ambapo ndani ya mkoa wetu ndio wilaya ya mbali, tumezungumza na kuelezana, Malinyi mpaka leo wao wanauza shilingi 16,000 mpaka 20,000. Hapo manispaa wanauza mpaka 25,000. Nani atatuelewa? Nani katika nchi hii atatuelewa? Dar es Salaam ni pua na mdomo na Morogoro. Hapa manispaa bei iko juu. Kwa hiyo narudia kusema tena, ndugu zangu, nimewaiteni tuangalie wote hilo, lakini ni imani yangu sasa kwamba wale walioongeza bei hiyo wako watu wa TRA hapa. Fuatilieni, jueni kama nilivyosema, wale wote kwa manispaa kwa mfano hapa wametoka shilingi 13,000 mpaka 18,000 hapo awali, lakini wameanza sasa kutoka kufika 15,000 kwenda 25. Kwa wale wote na imani walievuka 16,000 na nyongeza yetu ya kodi ya serikali imekusanywa. Kwa hiyo